Hi guys, welcome to djmaxo jrn. So the quote I have today is that ambition is how you communicate to the world.
Yo, wakurugenzi. Unajua siku hizi hizi mask ziliamua kutuletea hasara zingine hadi usijua difference ya mask, mtu akivaa mask na kama hauna. So yeah, but COVID iko, COVID is real guys. So put your mask on, sanitize and do that thing. Subscribe. That's the thing. Subscribe. So topic yetu ya leo it's something simpler. Simple tu, kitu simple, si ati hadi itakaa sana. Ni topic kuhusu patience, like sisi patience, like how, like venye mtu anakaanga ile time period unaambiwanga na msee anakupatia kitu, anakwambia ushikupata ule msee anakwambiaje, "Hey, msee, nakuja kuletea stuff fulani, nakupatia tu kitu," like ile anakupatia tu suspicious. So hii time kuna mjamaa fulani alikuwa ameambiwa atapatiwa stuff na msee, na msee ni nani akagoja. Najua unasikianga unagoja tu, like una time, timing, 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 ile timing inakujanga, like ukigojea it's super super dope. So huyu mjamaa aligojea akagojea, so hii timing yake si anacheza tu na ile timing, ile timing, akapatiwa ile star, akagojea msee wa kumpatia stuff one year ikaisha, second year ikaisha, third year ikaisha. So this fourth year ndio mjamaa anatokelezea anasema, "Aya, na umekuwa wapi? Umekuwa chini ya maji for so long." Akamwambia, si unakumbuka ile stuff fulani ulituambililia, uliniambia utanijenga. So mjamaa akasema, "Nimekumbuka hiyo stuff. So rada unafanya ile maneno ama?" So zile jamaa alipatiwa ilikuwa stuff fulani, sitawaambia, like it's a gift. Huyu mjamaa like akapatiwa stuff ilimbamba actually, hadi mabeshte zake zilimnice. But after some times, after amegoja, after the patience, after sometimes like 3 to 4 months akaitumia vibaya na ni gift. So nile like ni kama venye the mustard seed venye aliambiwa, like venye wale wasee walikuwa wamechua zile stuff na msee akaambiwa unaweza ongezea kwa Bible ile mistari inasemanga like kule ule master alipatianga servants zake nini the stuffs. Ule mmoja aka double, ule mwingine aka triple na ule mmoja akufanya kitu. So huyu mwenye alipatiwa hii stuff after some times akaiharibu. So venye mwenyewe alikuwa amekaa akamuulizaje, "Hey, na ile stuff inaendeleaje? Iko tu bado?" Akasema, "Ah, ile stuff kuna venye iliharibika." Na hiyo stuff ilikuwa brand actually, hadi iko imazadi, like ilikuwa tu brand, msee aliamua tu kumsurprise. Sasa mwenyewe akamwambiaje, "Ilikuwa tu kwa exam, nilikuwa hii hadi si hii si ile brand nilikuwa nikupatie, ilikuwa tu test, like nika test, like nikuonyeshe how like your level of patience na your level of the trust na hiyo stuff." But mjamaa ni nani? So Kenya alikuwa apatiwe ndaye like gari brand, lakini sasa ali misuse like the older car, alikuwa apatiwe hiyo gari mzee akaikae nayo ndio apatiwe gari mpya. So na wadau nawaambiaje leo, your level of patience and trust matters a lot in this world. So ukipatiwa kitu, handle it with care, ishikilie tu vizuri, maintain, i maintain. Ukiona uki maintain, i maintain to your stuff, hautajua nani imesaidia, utajua pale imetoka, mwenye amekubariki na mwenye utabarikiana. Unaona? So i maintain vizuri na uko na ile kalevel ka patience. Msee akwambia like stuff, "Msee, niko hapa hivi nje nipate dakika mbao." Ana tunayo dakika mbao. 20 minutes is not a lot. Just kuwa na hiyo level of patience. Hata kama after 20 minutes, 30 minutes, mgoje. Because hakuna pale hakutakuwa na haraka. You know one thing I tell like my most of the people out here, like life is a rehearsal. No, no, it's not life. Life is reversible in short. Because the moment you wake up in the morning, unaenda job, kama unaenda job, unaharakisha kwenda job usichelewe. But the thing is, you still come, pale umetoka, that point umetoka, utarudi hapo usiku. Like, umetoka job, umeharakisha kwenda job, na pia unaharakisha kwenda kwa nyumba. So, life is reversible. It just reverses itself. So guys, shikilieni hapo.
Hata kama tumekaa sana bila kushoot, najua tumetulia, tumekuwa chini ya maji for a while. But guys, endeleeni kusubscribe. Mnaona mnatukimbiza vibaya sana. Tuendeleeni kuganga ile stuff. Mkiwa na events, just call us, tutawekea namba hapo chini. Email us and then tutajua vile nitafanya maneno. So.